Kugeuza mambo mabaya kuwa mema. Kile kitu walichokuwa wamemwekea kumhukumu tunafanyaje? Tunakivunja. Kwa sababu yani majira yote watakatifu tulikuwa tunakutana na vitu vibaya. Sasa amekuja kugeuza viwe vizuri tu. Sasa hapo walipokuwa wametaka kumzuia ili tuendelee kukutana mabaya, kiti hicho walichokuwa wamekalia tunafanyaje leo? Tunakivunja. Kiti cha kumhukumu Mungu aliyetuletea mambo mazuri tu tunafanyaje? Tunakivunja ili kibakie cha kwake peke yake. Unajua kazi ya kusudi la Mungu, labda nikueleze leo. Sawa? Kazi ya kusudi la Mungu leo nikwambie, huwa ni moja. Hivi ukikutana namba mbili, kama umekutana na kusudi la Mungu, anamfuta. Kwa sababu anatakiwa ubakie na namba ngapi? Na namba moja. Akiona kuna moyo mwingine unataka kukuingia, anafanyaje? Anaufuta. Akiona kuna nafsi nyingine inataka kukuingia, anafanyaje? Anaifuta. Akiona kuna njia nyingine wanataka kukupitisha, anafanyaje? Anaifuta. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya kusudi la Mungu. Ndio kazi yake. Na ndio kitu muunganisho nacho leo. Rasmi kabisa kitende kazi. Yaani hata kama kuna mtego mahali fulani, yaani kama ndani ya akili yako unasikia kama unashauriwa kitu kingine, yeye kazi yake ni kufanya ni kufuta ushauri mbaya ili upitie kwenye ule wa Mungu peke yake. Ndio kazi ya nani? Ya kusudi la Mungu asiyezuiliwa. Kama ulikuwa hujawahi kujua kusudi la Mungu, leo muelewe vizuri kabisa, wewe rafiki yako kuanzia sasa hivi. Sawa? Maana Ayubu alijitahidi wewe, akasema sasa nimetambua kusudi lako halizuiliwi. Ili umwabudu. Ametafuta sana kusanyiko ambalo linamwabudu. Sasa amelipata. Hayuko tayari kusanyiko hilo lifanyeje? Lizuiliwe au liangamie. Hayuko tayari uingie shimoni, hayuko tayari kabisa. Kwa hiyo njia yoyote yenye shimo hata kupitisha hata siku hii, hata siku moja, hata siku moja. Biashara yoyote ambayo anajua inakuangamiza hata siku moja hata ruhusu ifanye, hata siku moja. Huyo anaitwa nani? Kusudi la Mungu. Rafiki yoyote ambaye anajua atakupoteza hata ruhusu awe rafiki yako, hata ruhusu. Huyo anaitwa nani? Kusudi la Mungu. Ndio. Sauti yoyote ambayo anajua itakupoteza hata ruhusu hiyo sauti ifike kwako. Simu yoyote ambayo wanatafuta kukupigia ambayo itakupotosha, yani wakipiga sijui wanaambiwa ni not reachable, wakati simu yako iko wazi hapo, kwa sababu kusudi la Mungu yuko wapi? Umo ndani kwenye simu yako. Umemwelewa kusudi sasa? Unajua, labda mkuelewa ile ibada ya siku ya tano. Ile ibada ya siku ya tano, yule aliyeoa sio mtu. Aliyeoa ni nani? Anaitwa nani? Kusudi la Mungu. Umeshafungua? Haya sasa. Nyoka ametoka pangoni sasa tayari. Nyoka kafikiwa. Mambo mazuri eh? Ibada ya leo sio mchezo hii. Tunaungana na anaitwa nani? Kusudi la Mungu, ambaye hakubali kabisa uende kwenye njia ya ngapi? Ya pili. Hakubali. Fedha yoyote ambayo itakupoteza ataipeperushia huko huko, hata kuzuia. Huyo anaitwa nani? Kusudi la Mungu. Acha kabisa. Ndio maana wamemzuia wakuu wa anga huyu mpaka amefanyaje? Mpaka amekuja. Ameshatua na wewe amekukuta hapa. Na kiti cha kumzuia na umeamua kufanyaje? Kukivunja. Basi. Nataka uchukue nyundo sasa ukivunje vizuri. Unachukua nini? Nyundo. Alafu Tunaona wanaondoka polepole, hata mmoja hakuna tena kwa sababu sasa kiti kimevunjwa. Tumefika jamani, tumefika. Ndio. Yes. Mwambie Mungu asante Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, kwa kuwa kiti, Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, kile ambacho kilikuwa kinakuzuia wewe usije juu ya nchi Baba kimevunjwa leo. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa kusudi lako limesimama, kusudi lako limesimama, kusudi lako limesimama leo ndani ya kila mtakatifu. Baba, asante kwa kuwa kila mtakatifu leo ameungana kusudi lako, kanisa lako nalo limeungana kusudi lako. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, hata Mungu wa mbinguni, taifa lako na kizazi chako, mikoa yote, tarafa, kata, vijiji na nafsi zote Baba zimeungana. Baba wa mbinguni, na kusudi lako ninakubariki na kuhimidi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi yameungana na kusudi lako liko kila mahali. Baba, ninakuinua na kushangilia siku ya leo kwa haya ambayo umeyatenda. Yes. Wale makuhani wa Malawi wako wapi? Leo hawajaja. Umekuja leo? Njoni, njoni. Tena ni Alfa na Omega, njoni. Simama hapa. Simameni hapa. Nitakwambia kwa nini Mungu anawaita hawa. Simama hapa. Tena wanapendeza leo wale, sio mchezo. Sasa ni hivi, ngoja nikwambie kwa nini wameitwa hawa. Kuna kijana mmoja alikuwepo hapa. Hapo Adamu wa pili. Yuko kule. Sasa anataka kufanya fujo. Hawa wakasema, hebu ngoja twende huko huko kwenye sosi na sisi tuone. Si hatukubali kutudanganya bwana. Hatukubali kutudanganya. Ngoja na sisi twende tukae miezi miwili, tena tukiwa wawili. Tutajua tu mwongo ni nani. Kwa hiyo leo nataka wasimame kwamba kusudi la Mungu halizuiliwi mahali popote kuanzia leo. Sasa wao walikataa kudanganywa. Sasa yule alikuwa anasema bwana, tumfukuze huyu kwa sababu huyu ni kabila nyingine na sisi Siloamu hatuna kabila. Hao wakasema sisi hatutambui cha kabila wala cha utaifa, tunaenda huko huko. Sasa hawa wanasimama kuwa agano na kusudi la Mungu ambalo halizuiliki. Waligeuza mambo mabaya yakawa mema.